Mbona amesema kinakunya, mbona akinyi? Yagamba inki ya juna, mbona kakitaye juna.
God have mercy upon us.
Yaani amesema kinajisaidia, akijisaidii au kimesubiri kuwalisha, akialishi. Sasa kinanyea wapi? Hela nimejipitisha hapa. Mbona akinyi? Nkakitai kwa juna.
Kazi zako za udalali bado zinaendelea.
Tunaendelea kabisa na uzuri, sasa hivi wateja wapo wengi.
Kuna kajamaa kalikuja juzi kanataka kafuremu. Furemu. Yaani anataka kufungua biashara ya kuuza kondomu. Sasa
Tena hiyo biashara nzuri mjini inalipa.
Kabiashara kukukuta kwenye kamsongamano ka watu kanafanya kazi vizuri. Yaani ukikuta kwenye pilika pilika zile alafu kamchanganyiko ka watu.
Na tena kwa upepo huu, Na kwa upepo huu wa kiangazi watu wanakuwa na hela hela kidogo.
Zile kondomu zinauzika kipindi cha kamvua mvua, kipindi cha baridi, kabiashara kanachanganyani kondomu kama muuza kahawa. Kipindi cha joto hazitembei kwa sababu kule ndani wakienda kazi wanakwenda kufanya joto, jasho.
Kwenye baridi hazitembei. Ni kweli. Alafu pia nani huyu Musa naye alinipigia juzi.
Nani Kamusa?
Akawa ananiambia kwamba anahitaji kufungua biashara ya nafaka.
Akanafaka.
Anahitaji kutafutiwa frame.
Kafuremu.
Sasa ndio maana nimekuja hapo kwa mzee wangu, nikajua hapa kwa mzee Mtanga pale. Nikienda vizuri pale, niona kama kuna frame mbili pale nje kwako zimefungwa kama miezi miwili.
Zile sipangishi, ndio maana nimekufuata wewe, nataka kale kajamaa kangu katafutie kafuremu. Zile fremu mbili pale ndani nafuga majini. Kuna jini Makata na Subiani, kila mtu ana chumba chake, sitaki nani. Wamekaa huku na huku.
Hapo sasa mzee wangu hapo. Hapo kipengele kipo. Na ni sasa tunaweza kupata kwa nani hapa? Maana mimi mwenyewe nataka flame.
Sasa wewe si kadalali?
Mimi nataka flame. Wewe mwenyewe unataka flame. Mimi mwenyewe dalali. Lakini dalali pia napata kutoka kwa watu mzee wangu.
Wewe una kwa, yani wewe mtu wakati.
Angalia.
Kwa hiyo tufanye kama mpango wako tupate yako kafuremu.
Nitajitahidi, najua siku mbili sikosi.
Vipi?
Vipi tena?
Anajua nonsense.
Salamu alaikum. Salamu alaikum shekh.
Wale mimi sio kashe lakini salamu alaikum wa alaikum salamu.
Sawa, hivyo hivyo.
Sasa shehe unakuja unanipiga.
Kuna katatizo?
Kwani kuna shida gani?
Kutatizo lipo. Nimesubiri mpaka sasa hivi tangu muda ule umeniacha, ndio natoka sasa.
Nini?
Unasikia mzee wangu, huyu bwana, huyu bwana nimekutana naye.
Nini?
Sasa
Ngoja nikwambie kitu. Huyu mimi nilikuwa na hela kidogo.
Shilingi ngapi?
Nilikuwa na shilingi elfu ngapi? Nilikuwa na shilingi 1600.
Sasa
1600.
Nikaenda kwake nikamwambiaje, ndugu yangu, kama unavyojua si Waislamu kusaidizana.
Waislamu kusaidiana.
Nikamwambia nitafanyaje hapa kuhusu mboga nyumbani? Nimepata hela ya unga. Kuhusu hela ya unga nimepata hela ya mboga.
Ngoja kwanza shehe samahani.
Umeshaona?
Umepata hela ya mboga, hela ya unga.
Nimepata hela ya nanka ya mboga. Mboga tayari. Umeshaona?
Shilingi ngapi?
Nikamwambia hii hela nitanunua mboga 1600. Umeshaona?
1600 unanunua kamboga gani? Dagaa?
Dagaa na tunyanya utu.
Tuwili.
Sasa tulia sasa, umeongea kama redio.
Na tujuta.
Issue iko hivi, kazi yangu ya udalali unaijua.
Wewe aka kadalali kakubwa sana.
Mimi nafanya udalali sehemu yote ile kwa mteja yote ambaye ataniambia nifanye kazi yake.
Namjua sana.
Lazima nifanye kazi na mtu yeyote.
Na kajitu kokote.
Asipoteze waza. Asipoteze mweleko. Huyu atukua kwenye udalali, huyu ni rafiki yangu, tunasali naye kwenye msikiti huu mmoja.
Msikiti mmoja wa Ijumaa.
Msikiti mmoja. Sasa nikamulilia shida.
Kwenye kumlilia shida huko akasema ngoja wewe si una hiyo 600 na 1000 1000 itunze, alafu uchukue 600 uweke kwenye kuna kitu kinaitwa kibonanza. Ukiweka moja kinakunya hela, ukiweka ya
Unasikia?
Kinakunya hela.
pili kinakunya hela, ukiweka ya tatu kinakunya hela.
Kina
Yaani kwa kwejuna. Yaani kwejuna.
Ngoja kwanza. Ngoja.
Unajua anamaanisha nini?
Ngoja yako kabonanza.
Wangamira nkejuna mahera tikeija.
Ni sawa, subiri.
Ngoja.
Mimi bwana kuna
Iwe ngoja. Ako kabonanza kana kunya hela.
Kabonanza nanka kibonanza kinakunya hela. Amesema yeye ndiye amesema. Mimi sijawahi kuona kinakunya hela. Ila yeye amesemaje?
Kinakunya hela.
Yani kinajisaidia pesa.
sasa weka pause basi hata kidogo na mimi nikwambie mzee wangu bwana iko hivi.
Wacha nimueleweshe kwa Kiswahili bwana, umekuwaje? Amesema kinajisaidia pesa. Nimekaa pale chali.
Kinakunya hela. Alafu kinakojoa nini?
Achikojoi. Achikojoi. Amesema achikojoi.
Akikojoi.
Amesema tu kinakunya hela. Ochiwe.
Kinakunya tu kahela.
Kinakunya, yani kinajisaidia pesa.
Ndiwo.
Sasa nimesubiri, sijaona kinakunya, nikasubiri labda bado kinayatafuta. Sijaona kinakunya, nikasema labda
Ukasubiria tena.
Mzee wangu hapo umeona?
kinataka kuwalisha.
Unaona?
Nali ndaki ndino kuwaruka tikiaruka wala tikiania. Tinabona mahela gange.
Yera.
In short sasa, shida yako nini? Ni kwamba issue iko hivi. Mimi bwana
Mimi ni shoti mimi. Mimi ni na shoti au kwa
kifupi, yani kwa kifupi, huyu jamaa bwana rafiki yangu, si ndio? Alafu mimi ni dalali. Kuna jamaa yangu mmoja pale alifungua chimbo pale, umeelewa? La madubu haya madubu haya kamari haya. Haya China ya madubu haya. Umeelewa eh? Bwana nikakutana bwana huyo akaniambiaje? Mimi hapa 1600, si ndio? Kwa na 1600 nahitaji nende kanunue unga kwa sababu tayari yeye nilionayo kule nyumbani kuna tumboga mboga kidogo, si ndio? Sikumsikiliza sana hata kwa muda mrefu, akasema bwana naomba uniazime 1000. Kama kwa sasa hapa mimi sina, si ndio? Lakini unaweza ukatumia 600 ukaweka kwenye dubwi, umeelewa? Kwenye dubwi
Kumbe kabonanza ni kale kadubwi.
dubwi ile la Wachina hilo sasa.
Nyie watu wa Dar es Salaam ndio mnaita ndio
Kadubwi.
Yes.
kidubwe.
Ambao ni kamari, si ndio kamari?
Dubwi hilo la kamari hilo dubwi.
Dubwe kinakunya hela.